Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la sayansi za afya podcast, na hii ni season 2 episode 3. Na leo katika episode hii tutazungumzia zaidi infectious agents aina ya fungus au fungi. Karibuni sana. Tukianza kabisa na definition. What is fungus or what is fungi? Fungus are eukaryotic, heterotrophic, unicellular or multicellular organisms with cell walls made of chitin. They live in warm, moist environments. They might be beneficial, harmless, or harmful to cause diseases in immunocompromised individuals. Kwa hiyo ndo definition ya fungi au fungus ni nini. Inaweza ikatafsirika kama ni eukaryotic, ina maana kwamba hawa ni wana organelles ambazo zimefungashiwa katika membranes kuzitenganisha na cytoplasm, na hivyo wanafanana na viumbe wengine kama seli za binadamu. Lakini heterotrophic it means au maana yake ni kwamba hawatengenezi chakula chao chenyewe, wanategemea viumbe wengine kupata virutubisho. Kwa hiyo tukisema ni heterotrophic, kama walivyo binadamu au walivyo wanyama wengine ni heterotrophic, tunategemea viumbe wengine kwa ajili ya malisho au kwa ajili ya kupata nutrients. Ni tofauti na zilivyo seli za mimea au algae. Kwa hiyo seli za mimea ni autotrophic, lakini seli za fungus ni heterotrophic, wanategemea viumbe vingine ili kujipatia chakula. Lakini tunasema wanaweza akawa ni unicellular au multicellular. Wakiwa unicellular tunawaita yeast, wakiwa ni multicellular tunawaita molds. Wanaweza kuwa na cell moja yeast, multicellular au seli nyingi tunawaita molds. Lakini pia wanaishi katika mazingira ambayo ni moist, yanakuwa na unyevunyevu, lakini yanakuwa na joto fulani, moist and warm environments. Sasa wanaweza wakawa beneficial, wanaweza wakawa na manufaa, wanaweza wakawa manufaa kwa binadamu, lakini pia wanaweza wakawa harmless, wakawa hawana manufaa lakini pia hawana faida, au wanaweza wakawa na hasara ya kusababisha, wanaweza wakawa harmful, akawa na hasara ya kusababisha madhara kwa afya ya binadamu. Kwa wale organisms ambao ni beneficial, fungus ambao ni beneficial ni kama uyoga. Uyoga ni fungus. Uyoga ni fungus ambayo ni beneficial kwa uyoga ambao unaliwa kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo huo ni fungus ambao wana manufaa kwa binadamu. Lakini pia wapo fungus ambao wako harmless, wao hawana manufaa wala hawana madhara. Lakini pia wako fungus ambao wana madhara. Sasa hao wenye madhara ndo ambao tutajikita kuwatizama katika session hii, wanaosababisha madhara hasa magonjwa, wanasababisha infections au magonjwa kwa mwili wa binadamu. Hao ndo ambao tutajikita kuwatizama katika session hii. Otherwise hiyo ndo definition au maelezo na ufafanuzi, utambulisho mfupi wa fungus ni kitu gani. Sasa baada ya kuwa tumetizama definition, tuangalie anuai au classification ya fungus. Na katika classification tutaangalia states tatu ambazo tayari tushaziona kwenye definition. State ya kwanza ni yeast au unicellular. State ya pili ni mold au multicellular. Na state ya tatu ni dimorphic, yani kati ya yeast au mold, kati ya unicellular na multicellular. Mifano ya yeast ni kama walivyo Candida albicans na Cryptococcus neoformans. Candida albicans, Cryptococcus neoformans ni yeast, ni fungus ambao wana exist katika cell moja, na hawa wanazaliana kwa kutumia mfumo unaitwa budding, kujimega tu, anakuwa ni mmoja anajimega, wanakuwa wawili, watajimega wanakuwa watatu, budding. Hivyo ndivyo wanavyozaliana hawa fungus ambao ni yeast, ambao mifano yake ni kama Cryptococcus neoformans na Candida albicans. Tukija kwenye molds, hawa wanakuwa ni multicellular filamentous. Mifano yake ni kama Aspergillus pamoja na Rhizopus. Lakini pia hawa wanazaliana kwa mfumo unaitwa sporulation, kwa kutengeneza vimelea spores. Wanatengeneza vimelea ambao vinatoka hapo walipo kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutengeneza fungus wapya au koloni mpya za fungus. State ya tatu ambao ni dimorphic. Sasa dimorphic wanaweza ka exist kama yeast au ka exist kama mold. Wanaweza ka exist kama unicellular au kama multicellular, kutegemeana na mabadiliko ya mazingira pamoja na temperature. Zaidi zaidi temperature au hali joto. Kwa hivyo mifano ni kama Histoplasma capsulatum pamoja na Coccidioides immitis. Na hawa huzaliana kwa mifumo yote miwili, inaweza ikawa ni kwa sporulation au budding. Kwa hiyo inategemeana wapo katika state gani na mazingira yao yako namna gani. Lakini pia hawa dimorphic fungus wanasababisha magonjwa mengi ambayo ni endemic infection, magonjwa ambayo yanakuwa yanaendelea kwa muda mrefu. Hawa ndo wanaosababisha magonjwa ya design hiyo kwa sababu ya kubadilika badilika kwao. Baada ya kuwa tumetizama hiyo anuai ya kwanza, anuai ya pili au mfumo wa pili wa kuainisha fungus unategemeana na ni sehemu gani ya mwili wanakuwa wamevamia au wanasababisha madhara. Na katika anuai hii au mfumo huu kuna makundi manne. Haya makundi yote yanasababisha madhara kwa mwili pale ambapo kinga ya mwili inakuwa imepungua. Lakini kundi la mwisho kabisa inasababisha madhara pale ambapo kinga ya mwili inakuwa imepungua sana. Kwa hiyo makundi matatu ya kwanza ni superficial fungi au superficial mycosis. Hawa wanasababisha madhara katika kucha, juu ya ngozi pamoja na nywele. Kwa hiyo kucha, ngozi na nywele. Lakini ukishuka chini yake kuna subcutaneous fungi. Subcutaneous fungi ni fungus ambao wanasababisha madhara chini ya ngozi. Kwa hiyo ukivuka ngozi chini yake wanasababisha madhara, au tunawaita subcutaneous fungi au subcutaneous mycosis. Lakini ukishuka chini zaidi kuna deep tissue pamoja na systemic mycosis au deep tissue pamoja na systemic fungi. Hawa wanasababisha madhara katika tishu ambazo ziko chini ya ngozi na mifumo mbalimbali. Lakini pia zaidi hapo ndo tuna hilo kundi la nne ambalo ni opportunistic mycosis au highly opportunistic mycosis. Hawa wanasababisha madhara sehemu mbalimbali za mwili, lakini wanawekwa katika kundi lao kwa sababu wao wanasababisha madhara hasa pale ambapo kinga ya mwili inakuwa imeshuka sana. Kwa mfano kwa wagonjwa ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuugua ugonjwa wa ukimwi, au wagonjwa wenye magonjwa yanayosababisha kinga ya mwili kushuka kama kansa ya damu pamoja na vitu kama hivyo. Hapa tutaona mifano michache ya fungi ambao katika makundi hayo. Tukianza na superficial fungi ambao tumesema wanasababisha madhara kwenye kucha, nywele pamoja na ngozi. Hapo tuna kundi kama Epidermophyton, Trichophyton pamoja na Microsporum. Hao ndio fungi wanaosababisha madhara katika maeneo hayo. Lakini pia katika kundi la subcutaneous fungi au subcutaneous mycosis kuna mifano kama Sporothrix schenckii pamoja na Mycetoma. Alafu kwenye deep tissue pamoja na systemic mycosis kuna mifano kama Histoplasma, Cryptococcus pamoja na Coccidioides. Okay, mwisho kabisa tukitizama wale fungi ambao ni highly opportunistic ambao wanasababisha madhara katika mwili wa mtu ambaye kinga yake ya mwili imeshuka sana, kwa mfano mtu mwenye ugonjwa wa ukimwi au ugonjwa wa kansa ya damu. Mifano ni kama Candida albicans, Aspergillus pamoja na Pneumocystis jirovecii. Hao ni baadhi ya fungus ambao wanasababisha madhara katika mwili wa mtu ambaye kinga yake ya mwili inakuwa imeshuka sana. Sasa baada ya hapo tutizame ni mbinu gani ambazo wanazitumia fungi au fungus kusurvive na kukwepa kinga ya mwili pamoja na mbinu za matibabu ambazo tunazitumia. Hapa wana mbinu nyingi tu, lakini kwa ufupi nitatoa mbinu kama nne. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ni uwezo wa kusurvive kwenye body temperature. Kwa hivyo joto la mwili kuanzia linapoanzia kama 25, 26 degree centigrade kwenda mpaka 35, 36 degree centigrade, fungus wana uwezo wa kusurvive katika joto la namna hiyo. Lakini pia dimorphism. Dimorphism ni uwezo wa kuwa multicellular au unicellular. Kizazi ambacho kinaona kwamba mahitaji ni makubwa au kuna hatari ya kufa, basi zitatengenezwa unicellular organisms, ina maana yeasts, ambao Hawa watakuwa na manufaa au watakuwa wamefaidika kwamba cell moja ikifa basi nyingine ita survive. Lakini ikionekana kwamba mahitaji yamepungua na kinachohitajika ni functionality au complex functionality, basi watatengenezwa molds ambao hawa ni multicellular na wanaweza wakafanya functions kubwa zaidi katika survival. Ukiachana na dimorphism, kuna uwezekano wa kutengeneza au uwezo wa kutengeneza enzymes kama protease pamoja na phospholipase. Hizi protease pamoja na phospholipase, protease inavunja proteins, phospholipase inavunja phospholipid bonds. Na hizi bonds ndo bonds muhimu katika kutengeneza cell structures hasa za mwili wa binadamu. Kwa hiyo kama kiumbe kinaweza kutengeneza enzyme hizo ambazo zinaweza zikavunja bond hizo, mwisho wa siku ni rahisi sana kuharibu seli pamoja na tishu za mwili. Lakini pia kitu kingine ni kinga. Kwanza wana cell wall ambayo ina material ngumu sana inaitwa chitin. Na hii material inakuwa ni vigumu sana kwa kinga za mwili kuweza kupenya na kuharibu hizo cell. Lakini ukiachana na hizo cell kuna kitu ndani ya ukiachana na hiyo cell wall kuna kitu ndani ya cell wall ambacho sasa kiko katika cell membrane, kinaitwa capsule. Kwa hiyo unakuta baadhi ya fungus wako encapsulated, wamejizungushia capsule fulani hivi ambayo inawakinga na kinga mbalimbali za mwili au mazingira fulani ambayo yanaweza yakasababisha wakaharibika au wakapata madhara. Mkiachana na mbinu ambazo fungus wanatumia katika kukwepa au kujikinga na madhara ambayo yanaweza yakawapata, tuangalie pia ni namna gani dawa ambazo zinatumika kutibu fungus zinafanya kazi. Ukianza na dawa kama azoles ambazo humo ndo kuna dawa kama fluconazole, itraconazole na dawa za design hiyo. Hizi dawa zinazuia utengenezaji wa kitu kinaitwa ergosterol katika cell membrane za fungus. Lakini pia kuna dawa inaitwa amphotericin B. Hii dawa inaharibu hizo ergosterol katika cell membrane. Pia kuna dawa zinaitwa echinocandins ambazo hizi zinaharibu beta glucan kwenye cell wall za fungus. Pamoja na hayo, kuna baadhi ya mambo ambayo ni vyema tukayafahamu kuhusu fungus. Fungus ambao wamesababisha vifo vingi zaidi kuliko wote ni wale fungus ambao ni opportunistic. Tuzungumza fungus ambao ni highly opportunistic. Mifano ni kama Cryptococcus neoformans pamoja na Pneumocystis jirovecii. Hawa wamesababisha vifo vingi sana kwa wagonjwa ambao wanaishi na HIV AIDS. Lakini pia fungus wa kwanza kuwa discovered kama pathogenic au fungus ambaye anasababisha magonjwa kwa binadamu wa kwanza kuwa discovered ni fungus maarufu aina ya Candida albicans. Lakini pia fungus ambaye anazaliana kwa haraka na kushamiri kwa haraka, kusambaa kwa haraka kuliko fungus mwingine yote anaitwa Candida auris, ambaye huyu pia ni fungus ambaye anaongoza kwa drug resistance. Yaani ukipata ugonjwa kutoka kwa Candida auris, dawa utakayotumia itashindwa kufanya kazi na nyingine itashindwa na nyingine itashindwa kwa sababu wanakuwa na high rates za drug resistance. Kwa hivyo mpaka hapo tumeona definition ya fungus, wametengenezwa namna gani, anuwai zake, tukianza na yeast au mold au dimorphic, lakini pia tukaona anuwai inayofuata ambayo inategemeana na wana affect sehemu gani ya mwili, tukianza na superficial, tukaja subcutaneous, tukaja deep tissue pamoja na systemic pamoja na highly opportunistic fungi. Mpaka hapo natumaini umejifunza mambo mengi kuhusu fungus na mambo mengine tutaendelea kujifunza katika madarasa ambayo tutakuwa tunajadili masomo mbalimbali yanayosababishwa na fungus. Sina mengine zaidi ya hayo, zaidi ya kuwashukuru sana kwa kutufuatilia na kutusikiliza. Kwa niaba ya watu wote ambao wameandaa maudhui haya, ningependa kusema asante sana, mpaka wakati mwingine. Bye bye.